Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwenye mchezo kama huu pengine angedili na takwimu kwamba bwana, tunaingia kwenye hii mechi, timu yetu iko vizuri kwa kuwa ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache zaidi, tumeruhusu mabao mawili, umeona.
Tumecheza mechi 10 dhidi ya National nyumbani, tumeshinda mechi 3, wao wameshinda 3, sare zimepatikana 4.
Yani unaongelea vitu collective kwa sababu
Kwa hiyo ni mechi ambayo imebalance mpaka sasa hivi kwenye upande wa mizani.
tukienda kwenye mmoja mmoja kuna vitu vinakukataa, yani umeona. Kwa hiyo instead of kwanza kudili na mchezaji mmoja mmoja, ni bora udili na takwimu. Kwa mfano, angalia kinachotokea Yanga.
Generally.
Yanga ukichukua takwimu za team as a team kwenye makundi hawajafanya vizuri, kwa maana ya kwamba ni moja kati ya timu imeruhusu mabao mengi zaidi.
Yeah.
Sio kwamba timu iliyoshinda mabao imeshinda mechi nyingi, wala sio timu ambayo imepoteza mechi chache zaidi, umeona. Kwa hiyo unapokuwa unawasikia wakizungumzia Yanga wanadili na mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu huko wamefanikiwa.
Yeah.
Watamchukua Pacome kwa sababu ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa mabao, watamchukua Aziz Ki kwa sababu ndo anaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi, umeona.
Tutamchukua Aziz Ki ambaye katengeneza nafasi nyingi, Khalid Aucho kapiga pasi nyingi.
Lakini ukija kwenye team as a team, takwimu zinawakataa individual. Kwa hiyo wamepick eneo lao strong, wanaenda wanatembea na mchezaji mmoja mmoja, umeona, huyu kafanya hichi, huyu kafanya hichi. So sio hapo ni kama aliteleza. Kwa sababu tukija katika uhalisia hatuoni kile anachoongea kama kinaenda kutokea.
Kile ambacho havishabihiani.
Sio usajili wala sio kufungwa mabao matano.
Vyote hivyo vinamkataa.
Na amekuja na kauli ya kwamba msimu huu, kwa sababu katika maeneo ambayo wamefanya quality bora ni kwenye eneo la benchi la ufundi, si ndio? Wamemchukua Benchika. Kwa anaamini msimu huu wanayo nafasi ya kuweza kusonga kwenye hatua ya nusu fainali.
Hilo nalo pia itabidi itasubiri tuone ni kwa namna gani wanaweza kumtumia, kwa sababu Benchika hata perform yeye, yeye ataingiza mbinu yule ambaye anaenda kukifanya.
Of course. Wachezaji wanaweza kuzitafsiri zile mbinu, nadhani ndio changamoto pekee ambayo tutapaswa kuweza kuisubiri.
Kwa hiyo hapo pia yeah.
Na unacheza na nani?
Lakini hiyo tu.
National Al Ahly kwenye miaka 19 katolewa kwenye hatua robo fainali mara moja tu kwenye miaka 19. Ina maana miaka 18 yote imekuwa ni timu ambayo inafaulu mpaka kwenye hatua za nusu fainali.
Okay. Lakini pia amezungumza kuhusiana na Uda Young Africans watani wao wenyewe kutumia nafasi ya mzunguko kuingiza mashabiki wake bure. Yeye ametafsiri akisema hiki kitu ni kwamba haina thamani. Mechi yao haina thamani. Hiyo ndo kauli yeye aliyoitumia kutafsiri hiki ambacho kimefanywa na Young Africans. Kwako Petro ikoje hii?
Sijajua thamani ameitafsiri vipi, yani
Yaani kazungumza kwamba wanainyima serikali ile asilimia 15 ambayo huwa inapatikana.
kwa sababu no, nafikiri amejihabarisha vibaya. Unaposema mzunguko bure, unajua sio kwamba
Itakuwa bure tu hivyo hivyo.
ni kwamba GSM ameenda
Zile siti zinalipiwa.
Amenunua.
amenunua lile eneo la mzunguko, na hata Ally Kamwe nafikiri afisa habari wa Yanga aliweka vizuri, na nafikiri tunarudi pale pale kutoka katika kile alichokizungumza mwanzoni, ni kama CEO hakujihabarisha vya kutosha kuhusiana na hichi ambacho kinatokea.
Yeah.
Dar es Salaam Young Africans waliweka wazi kwamba zile tiketi amezinunua GSM. Kwa hiyo thamani in terms of kiasi cha fedha kinachoenda kupatikana, thamani ipo pale pale kwa sababu ule mzigo umewekwa kama ulivyo.
Zitapigwa. Na serikali pia nao kuna fungu lao kama kawaida.
Na tena fungu liko pale pale, na tena yawezekana wameenda kupata zaidi ya kuliko ambacho wangekipata, kwa sababu kama ungewacha mashabiki pengine mzunguko
Yaani fungu liko pale pale. Pengine wasingejaa.
Usingejaa.
zisizejaa, kwa sababu leo hii tunazungumzia siku moja kwenda kwenye mchezo wa Simba, tiketi za mzunguko za Simba ziko asilimia 38.
Hivi?
Yeah, ziko asilimia 38, wameposti leo asubuhi, umeona
Ina maana mahudhurio machache.
sana sana, ikiwa umebakiwa na siku moja.
Kwani watu idadi kubwa ya watu waga wanatumia wanakaa kwa
Mzunguko. Yaani mzunguko ni asilimia 80 ya uwanja.
Mzunguko ndio kitonga.
Hii 20 ndo kwenye hizi VIP wapi na wapi.
Yeah. Kwa sababu mzunguko ni kule juu, umeona unapiga kule juu mpaka unaenda sehemu fulani.
Yeah. Lakini mimi naamini hata hii ya Yanga japo mzunguko itakuwa bure, sidhani kama inaweza ikaja full house. Yaani siioni.
Sasa hapo kujaa kujaa, hiyo ni shughuli nyingine
Jambo jingine.
Hilo ni swala
tena.
Yeah.
jingine.
Kwa sababu hii kauli pia nimemwona hata Ahmed Ally pia jana akaondoka nayo. Akawa anazungumza anasema kwamba mwanaume ukiwa lijali, ukiwa shababi,
Na mwanamke ukiwa shupavu hauwezi ukapenda mtelezo.
yani kwa nini upende mtelezo? Yaani kwa nini ukubali kulipiwa nauli? Yaani mwanaume unalipiwa vipi kiingilio?
Alitokea kuna watu wanahongwa tiketi.
Kwa sasa.